Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Wolper Stylish ameweza kufunguka baada ya mwanadada Shishi Baby au Shilole kuwa ameposti ile video ambayo inaonyesha anashikwa na jamaa alafu anacheka kweli kweli.
Anatabasamu.
Mtekenyo umemtekenya.
Ametekenyeka. Akishikwa kanacheka cheka. Vitu kama vile. Kwa hiyo shoga yake yule, unajua hawa ni mabongo movie yote. Kwa hiyo ni rafiki yake.
Kama ni maigizo wote wanajua.
Wanajua kuigiza. Maana jana naye pia aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwamba silali bila kuona Rich Mitindo.
Asili mapenzi masuperstar yamewashika.
Ya, sana si nao wanachanganyikiwa kwa mayankila tu, yani kwa mayang dogo, kwa mayang D. Kwa yani wadogo wadogo tu wanachukua nafasi kubwa sana, nafasi za watu wakubwa wanazikava wale vijana. Sisi siku hizi tunapendwa sana. Kwa hiyo ukijiona hisi ukipita mtaani, anza kujiona wewe ni lulu, wewe ni dhahabu, wewe ni almasi, wewe ni zaidi ya Tanzanite, wewe ni madini mazuri sana. Unaona tunapewa thamani kubwa sana kiukweli.
Yeah. Sasa hapa naona Wolper Stylish baada ya kuona hiyo video akaja akaandika kwamba pambe tu nimependa mtekenyo ukiambatana na mshtuko. Mtoto anashikwa anashtuka.
Alafu anashtuka, mahaba kama yote. Mapenzi ndo haya haya, tunaishi mara moja.
Mara moja.
Alafu kinachofuata ni kifo. Kwa lazima ujitengenezee maisha au ujitengenezee kitu cha kukupa furaha. Ila wanasemaga wengine wanasema kwamba hivi furaha yako usitegemee kwa binadamu, kwamba mtu fulani ndio huwa ananifanya mimi nipate furaha. Je, siku huyo mtu akiwa hayupo katangulia mbele za haki, maana yake utakuwa na furaha. Tengeneza njia nyingine ya kukupa furaha pasipo kumtegemea yule mtu. Umeona? Kwa hiyo unaonekana asivi Shishi ana furaha sana kwa kuwa na bwana Romy. Lakini ni Romy lakini sio Romy Jons.
Naona hapa Juma Lokole akaja akamwambia kwamba unanikomaza ujue.
Anamkomaza.
Kwa Juma Lokole bado ni mchanga kwenye hayo mambo.
Kwenye hayo mambo anazidi kujifunza, anapata training kutoka kwa dada zake, kina Shishi, kina Wolper na wengine wote. Maisha ni burudani. Ndio mapenzi yalivyo.
Unajua Wolper naye anaonekana sasa hivi ameshikwa bwana kwa
sana kwa Rich Mitindo.
Rich Mitindo.
Sana. So acha kijana ule ujumbe alioandika wa mahaba mazito sana, anamsifia.
Hakulaliki bila kukuona.
bila wewe. Yaani ndio kila kitu kwangu. Natamani atokee mwanaume.
Tabasamu lako, cheko lako ndio sponsor wangu.
Kabisa. Natamani atokee hata mwanaume anajifanya mimi labda nishawahi kuchat naye. Akupe hata avujishe tu hata chatting zote zile ambazo tulikuwa nazo akupe. Lakini uamini kwamba wewe uko peke yako. Maneno mazito sana. Wakina nani wale? Nani yule ambaye alisuti kibega?
Suti
Sasa shaenda na wapi jamaa? Jamaa alipotea kabisa yani. Ila kuna watu kama ni kiki.
Alitrend chapo alafu
ndani ya wiki moja afa akapotea mpaka sasa hatujui yuko wapi. Na watu hawataki hata kumuongelea kabisa. Nchi hii na mambo hii nchi iache kama ilivyo. This is Tanzania. Karibuni wageni Tanzania.
Sema jamaa kweli alikuja kwa kasi, mara mafuta, mara nini?
Sana. Kwa si nini siku afu mtu akawa anang'aa, yupo kwenye gari mara kama siku ngapi anasikiliza ngoma, si kwenye muziki, akasema hii dongo kwenda kwa Wolper. Baadaye akapotea kabisa. Ni hata tuoni watu wanamuongelea. Anaendelea harakati zake zingine za maisha.
Kuna huyu hapa anasema kwamba jamani Juma, mnakaza hadi kuunganisha. Kuna sasa kwamba mwingine anasema kwamba nimecheka kweli kweli. Wolper huyo. Kuna sasa kwamba Wolper ni bora utekenywe na saizi yako, lakini kitoto kama hicho anasema kwamba vitawapeleka wapi? Kwa mfano sisi tunawacheka huku hamjavutia na hivyo vitoto vyenu. Poleni, mnajizalilisha hamjui tu.
Huyu ni kutoka ni mdada mmoja hivi.
Anitwa
Mzuanda.
Mami.
Mzuanda Mami. Huyo ametoa ushauri kwamba nyie unatekenywa, unacheka, ukibonga unatekenywa na mtu ambaye ni wa rika yako.
Manake. Ndio maana Shishi na Wolper ni marafiki.
Marafiki, si unajua wote timu moja, yani timu Yanga, yani Yanga FC. Yani janja janja, yani ndio ni dogo dogo FC. Yani ni wale wale.
Ambao ni janja janja.
Ni wa mwalimu, second master, headmistress, head nini, wote wako mle mle. Kwa sababu unajua hapa ana kijana.
Na yule headmistress naye yuko pale.
Mle mle, timu moja ile, yani ni dogo dogo stars.
Mwalimu mkuu.
Na yumo mle mle. Kwa hivyo siku hizi ndio maana tukasema kwamba vijana siku hizi tuna soko sana. Lakini Zari kamua.
Lakini vile vile hata yule kiranja wa zamu. Yule kiranja wa zamu au mwalimu wa nizamu?
Mwalimu wa nizamu.
Nani yule Shamsa?
Shamsa.
Shamsa naye nasikia yumo bwana kwenye.
No mle mle, yani wenyewe ile ni timu inaitwa Dogo Dogo FC. Yani ni Dogo Dogo Football Club. Yani Za madogo tu, yani machali nini, timu zinaendelea zinapiga mwingi kama kawaida. Lakini ndio hivyo, maisha ni kuchagua na sio kuchaguliwa. Mtu kipenda ndio hivyo, unakuta kaishi kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, wakubwa wa nini, lakini hakuwahi kuona mbona wakubwa wanakaa vivurugi kabisa, wanalingia pesa. Unajua kuna unaweza kuwa ni tajiri mkubwa, mwanaume mpata mkubwa, lakini anakutesa kwa sababu ana nafasi ya pesa. Anakupeleka anavyotaka kwa sababu yeye ana uwezo, ana pesa nyingi. Kwa hiyo unaona sasa tunafanyaje hapa, ni kupiga chini hawa wakubwa wote, tuende tu kwa wadogo. Kwa wadogo si kidogo ndo wana soko. Ndio maana mpaka kina Wolper tunaona wapo na kina Rich Mitindo na wanaona kama wamezimika, wamekufa.
Huyu mwingine anasema kwamba huo ni wivu tu, na wewe tafuta wako, kama uwezi acha kuingilia mambo ya watu.
Kama uweze kutafuta dogo dogo. Unajua kuna sometimes na hawa madogo wanafuata sura ilipo, kwamba huyu hapa ana sura inalipa. Unajikuta ni mkubwa lakini haulipi, hauvutii, naye anataka kuja hata kidogo. Na kuna wengine madogo wanafuata, wanaenda kwa mwanamke mkubwa au wanaenda kwa kibenteni ili apate chochote, apate pesa. Maana yake unajua kwamba nikiona yule mwanamke gani niwezeshe shilingi 50,000, nikiomba tu 10,000 hapa ni chap, nikiomba 500,000 na chap napokea. Kwa hiyo wengine wanaenda kwa malengo yale kwamba nataka niwe kidogo mwanamke mkubwa ananipa chochote.
Lakini kuna wengine ni sura nzuri.
Wengine wanafuata sura nzuri.
Mtu kama Irene Uwoya,
Sura inalipa.
Jacqueline Wolper.
Sura inalipa, Shishi Baby inalipa, Aunty Ezekiel. Yaani wote mastaa tuseme tu ndio hivyo, asio wameshatuambia. Lakini haya mambo tunaona kama star. Vile vile huko mtaani yapo, yani kuna wanawake ambao wanapenda wadogo wengi sana. Wengi mno, yani wengi sana.
Kweli, eh?
Yani unaweza kupita sehemu mtaa mwanamke akakuita tu, kaka samahani, nataka unitengenezee. Sasa mimi sijui ya mambo. Ah, nitakuelekeza. Sasa kama unanielekeza sitengeneze mwenyewe. Alafu unapita kumbe alikuwa anakutaka. Sisi tunataka bifu mseleleko, tunamkwepa. Tunaendelea na safari.
Kuna saa kwamba mtekenyo pambe tu dada. Kuna saa kwamba shika eti nini? Kuna saa anasema kwamba kaa eti nini? Kuna saa kwamba wenzako Instagram tupo kwa ajili ya kujifurahisha tu. Wewe ukiona vipi kunya boga. Kwa saa kwamba kufurahi kwa kumsema mtu, we kama imekuuma chomoa betri mwache mwenzako. Kuna saa kwamba nenda basi kaenjoy nayo, maana anakuparikwa kama mjamzito. Kuna saa kwamba nimecheka jamani, eti ukiambatana na mtekenyo. Wolper jamani, una mambo. Kuna saa kwamba ila Wolper wewe mdada mchokozi, umeona mtekenyo na mshtuko tu basi.
Wengine hujaviona.
Wengine hujaviona.
Ndio hivyo bana, mahaba yamerudi. Lakini Zari yeye kidogo kasema kwenye hiyo level mimi ya kuwa na watu ambao nawazidi umri, basi mimi ni wahame na naenda kwenye nchi nyingine kabisa.
Na vitoto vitoto.
Huko tunaita ni wapi huko? Ni huko ni wapi?
Ghana.
Ni kaskazini? Ni wapi huko?
Ghana.
Ni tunasema ni magharibi. Ni nchi ya watu kule. Huko Nigeria si ndio magharibi huko, si na Ghana huko, West Africa ya.
West Africa.
Kwa hiyo sema ngoja mimi niende kule kabisa nikapoe na mtu ambaye ananizidi umri japokuwa ni kidogo. Huyo kidogo tuweza kubadilishana mawazo, lakini wale ambao wadogo vijana wengine ambao kama nifuatilia fuatilia, kaeni pembeni kwanza, maana hamnisaidii kitu chochote. Mnaninyonya damu. Sasa nikafa mapema wakati umri hujafika, acha niendane na size.
Nilikupelekeshwa sana mimi siwezi.
Unajua vijana ni moto. Kwa hiyo nataka aende na mtu ambaye kidogo aende na umri. Kwamba sasa nimefika umri hapa natakiwa nitulie, nianze kula burudani na mzee mwenzangu au mwenye umri ambao nataka kufanana. Mapenzi ndio yalivyo.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.